Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika siku 150 za Zaburi, na leo tunaiangalia Zaburi ya 4. Na katika Zaburi ya 4 tunajifunza kwamba Mungu husikia maombi na kutufanyia nafasi wakati wa shida. Unapokuwa kwenye shida, ni maana yake ni kwamba umebanwa mahali. Ndio maana Daudi anamuomba Mungu amfanyie nafasi katika kipindi cha shida, na Mungu anamsikia. Maana yake ni kwamba nafasi yako ni ndogo. Maana yake ni kwamba kile unachokifanya, yani umebanwa, kwa maana ya kwamba you don't have enough space to kuweza kufanya kile ambacho unatamani kukifanya. Kwa hiyo naomba Mungu akufanyie nafasi. Na Biblia inaonyesha kwamba Mungu anamsikia. Ukiwa na shida, jambo la kwanza liwe kumwomba Mungu na sio kutafuta msaada wa wanadamu. Mara nyingi tukipatwa na shida, tunawaza tumpigie nani simu, tumwambie nani anikopeshe. Msaada wa kwanza na wa haraka anatakiwa awe Mungu. Mungu yuko nasi wakati wote, mahali popote. Anaweza kutatua shida ambazo hata mwanadamu wa kawaida hawezi kufanya. Baada ya kumwomba, atakuongoza nani wa kumtafuta aliyebeba majibu ya maombi yako. Maana sio kila mtu ambaye utamwambia shida yako ana majibu ya maombi yako. Wengine utawaambia wataenda kutangaza, wengine utawaambia watakubeza, wengine utawaambia watakusema vibaya, wengine utawaambia wenyewe wana shida kubwa kuliko hata wewe. Kwa hiyo kwa nini tunasema kwamba Mungu awe msaada wa kwanza? Ni kwa sababu Mungu atakuongoza kwa mtu sahihi ambaye atakuwa na jawabu la shida yako, kwa sababu Mungu anatumia watu. Tukiendelea mstari wa 8 tunaona hii ni dozi nzuri sana ya kila siku kabla ya kwenda kulala. Ukikariri na wewe unaisema kama sehemu ya sala yako ya kulala, utaona jinsi ambavyo utalala kwa amani. Watu wengi ikifika usiku wanaogopa kulala, hata kama analala kwenye nyumba peke yake anaogopa, lakini ukizoea kumwomba Mungu mstari wa 8, utagundua kwamba Mungu anatupa amani na usingizi, kwa sababu ndiye anatufanya tulale salama. Mungu akubariki sana.